Hello guys, leo tunaendelea na tulipoishia. Tuliishia kufanya kutengeneza database. Kwa today tunaendelea kufanya kitu kinaitwa database connections. Kwa natumia VS Code. Kama utatumia Sublime Text, basi utatumia Sublime Text kama hivi, and then utakuja uta open project yetu kule tulisave, ipo kwenye htdocs, ile ile htdocs ICT. Uta select folder and then uta right click, utasema new file. Mimi natumia VS Code, the same procedure, then uta right click, utasema new file hapa hivi, new file. File yangu utaita db connecting, kwamba hili itakuwa ni folder ambalo linafanya database connections. So ndani sasa nitaanza kuandika, nitafungua tag ya PHP, nitafunga kama hivyo. So this PHP nitaanza kufanya database connection, nitaanza kuandika mysqli underscore connect kama hivyo. Ndani hapa nitaweka parameter tatu. Parameter ya kwanza nitaandika, natumia localhost, nitaandika localhost, and then utanaofuata nitaandika my username, kwa sababu natumia localhost, username yangu ni root, and then no password, kwa hiyo nitaacha gap kama hivyo. Hatua inayofuata nitaandika jina ya database. Our database name ni IST, ni ICT, okay? So ikiwa imekubali itakuwa blank, kama haijakubali idai kwamba italeta some kind of error. So that's our statement for DB connect. Sorry. So ili niweze kulani kuona je imekubali, na mimi nitafungua Chrome yangu, his browser, naandika localhost, jina la folder langu project ni ICT. Okay. Nikishafungua nitaandika kama hivi itaonekana hapo my DB connect file ile hapa. Nikilifungua itaonekana kuna shida, kuna error. Umeona kuna error imetokea hapo. So unakuja kwenye kodi zako ndio unaangalia issue MySQL connect localhost root password ICT. Go from there, everything is okay. You refresh like this. Oh my God. Okay, oh, ilibidi tuweke koma hapa. Okay, so from there okay, refresh, everything is okay. Ukiona blank basi mambo yako vizuri. Kwa hiyo sasa endapo kukosea jina la database, labda ukaandika s, we don't have this database. Ukija huku ukafanya go refresh, itakwambia unknown database ICTs. Kwa hiyo you have to be very careful. Ikitokea nikiandika password hapa hivi, we will see something kwamba access denied, hakuna password kama hiyo kwenye localhost. Kwa hivyo tukija kuihost site yetu tutaangalia jinsi ya kuweka password na vitu vingine kama hivyo, lakini for now tunatumia localhost kama hivyo, and then hivyo tunakuwa tumefanya database connection. Thank you for listening and welcome to the next sessions. Thank you so much.